Mnamo tarehe 17 mwezi wa 11 majira ya saa 4 za usiku alikamatwa Shukuru Alois Tulia kwa tuhuma za kuiba kuku. Lakini huyu alikuwa ni mtuhumiwa wa tukio la kuteka mtoto wa miaka 3 tarehe 28 mwezi wa 9 2021. Juhudi kubwa zilifanyika, mtoto yule akapatikana bila madhara yoyote, na yeye alichokuwa akikihitaji kwa kiasi kikubwa hakukipata, na tulikuwa tunamtafuta. Lakini tabia ya mwizi au tabia ya mhalifu haiwezi kukoma. Alirudi tarehe 17 maeneo yale aliyokuwa ameteka mtoto, akaanza wizi, akakamatwa. Ninachosemea hapa ni nini? Kwamba wananchi, wanakijiji hao walifanya kazi nzuri ya kuweza kumkamata mhalifu aliyekuwa hata na kosa jingine la nyuma na ambalo sisi tulikuwa tunalifanyia kazi. Lakini walipomkamata walichukulia sheria mkononi na matokeo yake alifariki dunia. Sasa kuna mambo mengi ambayo tukiweza kuyapata toka kwake, lakini sasa hivi inakuwa si kitu sahihi sana. Na niseme tu kwamba lililofanyika kwa kumkamata ilikuwa ni kitu kizuri, lakini kwa kuchukulia sheria mkononi na kumpiga haikuwa sahihi. Tukio jingine la tarehe 11 mwezi wa 11 lililotokea katika kijiji cha Lupilo, kata ya Kitanda, tarafa ya Mbinga, kwa mtu aitwaye Stanley Matembo. Alipigwa na hatimaye akachoma moto kwa sababu ya tuhuma za wizi wa pikipiki. Yanayosemwa ni kwamba ni mwizi wa pikipiki maarufu na makosa mengine mengi. Kwa sababu mimi ni mgeni, lakini nimepata hiyo historia ya huyo mtu. Mimi nadhani ilikuwa ndio wakati sahihi sasa, kwa sababu ana kithibitisho, ana kidhibiti ya wizi wa pikipiki. Ule ndio ulikuwa wakati mwafaka sasa wa kuweza kushughulika naye tukiwa na ushahidi madhubuti, ili aweze kuchukuliwa hatua stahiki. Na anaweza kuchukua hatua stahiki ni vyombo vya sheria vinafanya hayo. Lakini sasa tunawatafuta waliofanya hayo yote, tukio hilo la kwanza na hilo la pili, kwa sababu wamefanya makosa. Na niseme tu kwamba hata ndugu wa hawa ingawaje wanatone wahalifu, sio maana yake wanafurahia, kwa sababu ndugu yao uhai wao umetolewa na watu wasiokuwa na mamlaka ya kutoa uhai. Tarehe 15 mwezi wa 11, majira ya saa 12:30 jioni katika mtaa wa Lipilisi, kata ya Masumuni, tarafa ya Mbinga mjini. Huyu Jafari Saidi Kitanda marehemu, miaka 47, Matembo, mkazi wa kijiji cha Msechela, Tunduru. Alikuwa ana utaratibu wa kuja Tunduru kwa ati Mbinga kwa shughuli zake anazozifahamu za kibiashara, hatuwezi kujua. Lakini siku hiyo alimwaga mke wake kwamba anafika mjini Tunduru. Lakini alipofika mjini Tunduru, anajua yeye alikuja moja kwa moja mpaka Mbinga. Mbinga, kwa upelelezi wetu tunaona kwamba alikuwa na mahusiano na mke wa mtu. Jambo tunalosisitiza hapa, kama umemkamata mtu ambaye unadhani anakukosea, unapochukua sheria mkononi, wewe, nilishasema toka awali, na wewe ni mkosaji, hutapata haki yoyote, kwa sababu utaadhibiwa sasa kwa kosa ulilolifanya ambalo hukupaswa kulifanya. Wajibu wako ni baada ya kumdhibiti na hao uliokuwa nao, unatakiwa uwasilishe kwa vielelezo mahali panapohusika, lakini sio kujichukulia sheria mkononi na kutoa uhai. Rai yangu kwa wananchi wote, watu mliokwisha wakamata, mmeshawadhibiti. Kwa mfano, yuko mmoja hana silaha, hakuna sababu ya kuendelea kufanya wanayoyafanya mpaka watu wanakufa. Kinachotakiwa ni kupeleka kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake, mkiwa na ushahidi, ili angalau baadaye hata mseme hayo ambayo mnayesema, sababu mnayesema sasa hivi kwamba wanaachiwa na mambo kama haya hayana uthibitisho wa kutosha, ni bahati watu wanarithi kuzungumza tu. Niseme tubadilike ili tusaidie, ili tusije tukaingia katika tatizo kubwa la kuweza kumpa adhabu mtu asiyehusika ambaye hatuna ushahidi naye. Binadamu tunatofautiana, na anaweza akazusha mtu jambo ambalo silo kuhusu mtu, na nyinyi mkaitikia mkachukua hatua mikononi, baadaye mkageukiwa na jambo ambalo hamkulitarajia.